Kimazungumzo ulivyozungumza, inaonekana social media au mitandao ya kijamii ni mitandao ambayo ina faida sana, lakini ukitizama katika topic yetu ya leo tumekuta kuwa ni mitandao ya kijamii jinsi inavyovuruga familia. Labda tuanze na hizi kwanza faida kabla kuingia kwenye ile kiini cha topic yetu ya leo. Labda faida gani ambazo umetaja Twitter mfano, watu wa serikali, wana michezo ni wengi sana wanatumia. Labda tutizame hii nyingine ina faida gani?
Mimi ni mwana masoko au naweza kusema nahusika kwenye masoko kama mwalimu wa elimu hiyo. Sasa sehemu ya kwanza ambayo ningependa kujipendelea na kuitaja ni chombo mitandao ya kijamii ni sehemu nzuri sana ya kufanya masoko. Sasa hivi kwenye vyuo vikuu tuna somo tunalisomesha kabisa, tunaliita social media marketing kwa mfano. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza kufanya matangazo ya biashara kwa urahisi zaidi, kwa sababu mitandao ya kijamii ni moja kati ya sehemu chache ambazo unaweza ukaitangaza biashara yako bure. Pia unaweza kulipia, kwa mfano kuna matangazo ya kulipa zile kwa kutumia Facebook na kampuni nyingine, unaweza ukalipia ukatangaziwa biashara, lakini una nafasi ya kutangaza kwenye Insta, kwenye Facebook, kutangaza biashara yako. Kwa hiyo wana masoko wana platform ambayo inaonekana inakuwa kwa kasi kubwa na ina umuhimu mkubwa sana katika somo zima la digital marketing. Kwa hiyo hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni sehemu ambayo nzuri sana kufanya mawasiliano, na mawasiliano yanakuwa ni mazuri. Unaweza ukafanya mawasiliano ya video, ya mazungumzo kwa njia ya chat au hata audio communication. Kwa mfano sisi ambao tunaishi ughaibuni, kwa bahati mbaya, moja kati ya kitu ambacho kabla ya mitandao ya kijamii kuwepo, hasa WhatsApp, gharama za kupiga simu nyumbani zilikuwa kubwa sana. Nakumbuka wakati ule wa miaka ya 2000 mwanzoni au kabla ya hapo, tulikuwa tunanunua kadi za kupiga international call. Unanunua kadi ya paundi 5 unapata chini ya dakika 20 kuzungumza. Leo kutumia WhatsApp unazungumza na mzee wako kwenye video kwa muda ambao mpaka wewe unachoka, mradi tu uwe na bundle kwenye simu yako. Kwa hiyo imerahisisha sana mawasiliano na imeyaboresha, sio tu kurahisisha, bali hata kuboresha mawasiliano ya kutumiana files kama picha, video, mawasiliano ya mazungumzo. Na sehemu nyingine ambayo ni nzuri na ina faida ni kwenye hii mitandao ya kijamii sasa hivi kunafanywa biashara, kuna Facebook store, kuna watu wengi tu wanauza bidhaa kwenye au huduma, goods or services, kwenye Insta page zao, kwenye Instagram account zao, kwenye TikTok wanatangaza biashara, na ukitaka unaweza kununua kwenye TikTok, kwenye Facebook ndi zaidi. Kuna rasmi kabisa Facebook store, unaweza ukaweka bidhaa yako ikakaa pale, mtu akawasiliana na wewe kupitia Facebook Messenger, mkakubaliana jinsi ya kulipana na jinsi ya kufanya delivery ya product. Kwa hiyo unaweza kuuza bidhaa kupitia mitandao ya kijamii. Ni sehemu nzuri sana ya kuanza biashara iwapo huna msingi mkubwa wa kuweza kuestablish labda website yako, au huna msingi mkubwa wa kuuza kwenye Amazon, au unaishi kwenye nchi ambayo Amazon ni vigumu kuuza, na ni sehemu nzuri pia ya kuanza biashara. Kwa kifupi, kuanza biashara na mtaji mdogo na hata kuendeleza kuitangaza biashara yako. Kwa hiyo hilo ndio kwa upande wa biashara, lakini pia mitandao ya kijamii inatumika katika nyanja nyingine. Wanasiasa wanafanya kampeni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, na ndio maana utakuta katika nchi ambazo demokrasia ni mgogoro bado, ifikapo kipindi cha chaguzi, mitandao ya kijamii huwa inaleta tabu, kwa sababu wanajua kwamba kuna nafasi kubwa sana ya kufanya political campaign. Mathalan, kampuni maarufu iliyokuwa ambayo ni digital company hapa Uingereza inaitwa Cambridge Analytica imefungiwa, imetoka kabisa, sasa hivi imepotea. Ni kampuni kubwa sana ambayo imetengeneza mabilioni kupitia kwenye mitandao. Imefungiwa kwa sababu ilishutumiwa kumfanyia kampeni Donald Trump bila kufata maadili, unethically. Walikuwa wanaiba details za watu, wanachukua details za watu kutoka kwenye mitandao, na hivyo wanajaribu kupush information kumback up Donald Trump, na wamefanya kazi nzuri sana kusaidia katika suala zima la Donald Trump aliposhinda uchaguzi wakati ule. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza ukafanya political activism. Tumeona Arab Spring jinsi ilivyosaidiwa sana na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Kuna mawasiliano, kuna mambo faida nyingi sana, learning opportunities. Sasa hivi unaweza kusoma kupitia mitandao ya kijamii. Kuna platform kama LinkedIn, wametoa kabisa platform ya sub platform ndani ya LinkedIn ambao ni mtandao wa kijamii. Kuna LinkedIn Learning, kuna kozi nyingi sana sana tena za muhimu na nzito kiasi kwamba vyuo vikuu hapa nchini Uingereza vina subscribe kuwapa nafasi wanafunzi wao kutumia bure mtandao wa LinkedIn. Kwa hiyo unapokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu chochote, vingi miongoni mwa vyuo vikuu vikubwa, kwa mfano mimi ni mhadhiri Nottingham Trent, wanafunzi wetu wana access kwenye LinkedIn Learning ambapo kuna kozi nyingi sana ambazo mimi binafsi baadhi ya kozi hizo nimeweza kuzifanya na zinasaidia kuboresha kielimu. Kwa hiyo kwa kifupi, mambo ni mengi, hatuwezi tukayamaliza yote. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya faida za mitandao ya kijamii.
Sawa. Unapozungumza faida, ulipoanza kuielezea mitandao ya kijamii ukazungumza faida, manake ukitizama kwa haraka haraka unaona kwa hakuna hasara, lakini ukitizama topic inasema mitandao ya kijamii inavyovuruga familia. Labda tuanze kwenye hizi hasara. Hasara gani kubwa ambazo zimesababishwa na mitandao ya kijamii?
Kuna hasara zile za kijumla ambazo zinawakuta watu katika mazingira yoyote na kuna hasara zile za kifamilia. Sasa kabla hatujaingia kwenye hasara ndani ya familia na labda natarajia muda utakuwa mdogo, kwa hiyo huenda kipindi hichi tukakifanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo ndio leo tutazungumzia hasara katika ndoa, alafu sehemu ya pili tutazungumzia hasara katika malezi na watoto. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye hasara katika ndoa, tuzizungumzie zile hasara za jumla. Ya kwanza kubwa ni cyberbullying. Kuna swala zima la ku bullying kwa Kiswahili tutasema nini? Yaani kuchokozana, kutaniana, lakini kulikopindukia kiasi kwamba kunamfanya mtu adhalilike. Kuna masuala ya kuposti vitu ambavyo sio vizuri vya mwenzako. Hii ni cyberbullying. Hii si tabia nzuri, ni hasara moja kubwa ambayo ipo, ambayo huwaathiri watumiaji kiasi kwamba kuna watu wengi sana wanajiua kwa sababu ya cyberbullying, wanafika kucommit suicide. Na hili watu hawalijui. Huona kwa mfano una share kitu fulani cha mtu, wewe unakiona ni kitu cha kuvutia tu, lakini yule mtu kinamwaibisha kiasi kwamba anayaona maisha hayana thamani, hayana maana. Siko hapa kuhalalisha kwamba wale wanaoamua kujiua wanafanya jambo sahihi, hapana, lakini nipo kueleza madhara ya social media. Na moja, watu wanafika kujiua kwa sababu zimepostiwa taarifa zake, video zake, picha zake kwenye mitandao ya kijamii au habari zake, kiasi kwamba anachanganyikiwa, anaona maisha hayana faida, anajiua. Kwa hiyo cyberbullying ni tatizo kubwa sana, na katika baadhi ya nchi cyberbullying ni crime, ni uhalifu ambapo unaweza ukafungwa jela unapofanya cyberbullying. Lakini watu wengi labda hasa katika jamii yetu nadhani hawajui, wana receive information kama hizi, wanaziona ni vitu vya kuvutia, labda kuchekesha, kufurahisha, nao wanawapelekea watu wengine kwa njia mbalimbali, kwa mitandao mbalimbali. Hilo ni tatizo la kwanza. La pili, kuna suala la addiction. Watu wengi sana wameharibikiwa maisha kwa sababu wanapoteza muda mwingi sana kwenye social media. Bahati nzuri siku hizi simu zina screen on time. Kwa wastani mtu unakuwa kwenye screen on time kwenye devices zako zote tatu, ukiondolea muda wa kazi, si zaidi ya masaa 4 kwa wastani. Lakini kuna watu wanakaa kwenye social media, mtandao fulani tu zaidi ya masaa 4 mtandaoni tu, ana mambo mengine anafanya online. Kwa hiyo hiyo ni addiction na ina madhara. Moja kati ya madhara ya social media addiction ni kwamba unakuwa mtu sio productive. Unakuwa mtu sio productive, huwezi kuzalisha kwa sababu muda mwingi unaopoteza kwenye social media. Unakuwa ni mtu ambao hulali vizuri pengine kwa sababu muda wa usiku wewe ndo unazungumza kwenye social media, unapoteza msingizi wako sehemu kubwa, na ukishakuwa hulali vizuri hata akili inaathirika iwapo utafanya hivyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ni athari ya pili ya social media. Lakini athari ya tatu ya social media ni kwamba kunakuwa na habari zisizo sahihi husambaa kwenye social media na watu wakaziamini. Nadhani mfano mzuri kabisa ni kipindi cha COVID, kulikuwa kuna a lot of misinformation mpaka watu tulifika kuchanganyikiwa, hatujui ukweli uko wapi.
kuhusu masuala mazima ya COVID, labda ni ugonjwa ambao umetengenezwa COVID. Hizi zilikuwa ni misinformation. Watu walikuwa wanafanya kampeni, watu wasitumie, wasipige shindano za kuzuia COVID. Kusema kweli, binafsi nilifika pahala nikachanganyikiwa, nikawa katika baadhi ya mambo yalikuwa yananichanganya kuhusu swala la COVID. Kwa hiyo social media imesambaza sana misinformation. Social media pia ina athari ya watu kuwa na tatizo la social isolation, kwamba ana spend muda mwingi sana kwenye social media kiasi kwamba bila kujijua anakuwa amejitenga na jamii, na hili si jambo zuri. Anaenjoy kwenye social media, lakini kujitenga na jamii si jambo zuri. Hakuna mtu ambaye ni self sufficient, anaweza kujitosheleza. Sote tumeumbwa tuweze kuishi kijamii, ni maumbile ya mwanadamu. Hata uwe bilionea utahitaji watu katika mambo mengi sana. Ukifa utahitaji kuzikwa. Ukifanya harusi ya mtoto wako mathalan, utahitaji waalikwa na mambo kama hayo. Kuna mambo lazima, kama sisi Waislamu kuswali lazima uswali msikitini kama wewe ni mwanamme. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kijamii. Sasa utakuta watu ambao wana addiction au wanatumia muda mwingi sana kwenye social media, anakuwa hana ile nothingness, hana ile ule muda ambao hafanyi kitu. Kwa hiyo anakuwa hana muda wa kutafakari mwenendo wa maisha yake, anajitenga bila ya kujijua, mara nyingine mpaka mwisho anazoea maisha ya kujitenga, na kuna watu wanafika mahala wanashindwa sasa kurudi kwenye jamii na kuishi na watu, na anaanza kulaumu watu. Utasikia kauli kama vile Waswahili bana hawataarifiki, hauwezi kukaa nao. Kumbe maskini huyu ameathirika na mitandao ya kijamii, hawezi yeye kuishi na watu, analaumu watu kwa kujitenga kwake. Kwa hiyo haya mambo yanatokea. Na jengine kabisa, kuna watu kwa sababu ya social media wanapata mental health issues, matatizo ya anxiety, depression na maradhi ya kiakili. Na kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu anakuwa unproductive, anatumia muda mwingi kwenye social media. Wengine wanafika kutaka kufanya, yani kuna tabia moja ambayo si nzuri na tu ipo sana kwenye social media ya watu kujiweka pale ambapo hawapo, yani anajiportray, anajionyesha kwenye social media kuliko vile alivyo. Anapiga picha na Bentley iliyopakiwa tu mtaani kwake ili watu wadhani ile Bentley ni gari ya kwake yeye. Anaonyesha mazuri yake, lakini uhalisia wa maisha yake hauonekani kwenye social media. Sasa kuna watu wanataka ku keep up na ile pace, anataka kushindana, labda kujiona na yeye anafika pale, na hawa ndo wanaishia kupata anxiety kwa sababu yale yanaonyeshwa na wengine si ya kweli. Yeye anataka afike pale kikweli kweli, anatumia social media visivyo. Yeye ambaye anataka kushindana na yule ambaye anatoa picha mbaya, picha isiyo halisi kuhusu maisha yake, wote wanachangia kwenye suala zima la kuharibika mental health issues, ambapo watu wanakuja kupata anxiety kwa sababu ya kutaka kushindana kufikia level fulani ya maisha, kufikia kuliweza jambo fulani na kadhalika. Kwa hiyo kujiremba namna fulani, kuonekana unavaa nguo za kiwango fulani na mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo tu ni machache machache ambayo ni madhara ya kiujumla katika jamii, katika suala zima la utumiaji wa mitandao ya kijamii. Kama tulivyosema, hatujaingia kwenye masuala ya watoto.
Kwenye ndoa alafu baadaye watoto. Sawa, shukran sana